Naishukuru serikali kwa kutuletea mfumo wa stakabadhi ghalani, maana hapo mwanzo tulikuwa tuna elimu hiyo stakabadhi ghalani. Tulikuwa tunauza tu mazao yetu kwa wafanyabiashara au wamachinga wadogo wadogo tunawauzia, lakini sisi ndio tunapata hasara zaidi. Lakini kwa mfumo wa stakabadhi ghalani umetusaidia sana. Tunapeleka mazao yetu stakabadhi ghalani, baada ya hapo tunapata malipo. Sisi kama Igolumana AMCOS hapa tumeshajiunga kwenye wanachama katika chama hiki cha Igolumana AMCOS na tunaleta mazao yetu hapa. Kwa hiyo tunaomba wenzetu wengine kwa kupitia hiyo Igolumana AMCOS tulete mazao stakabadhi ghalani huku na waje wapate elimu hapa kwamba stakabadhi ghalani ikoje na jinsi gani tunapeleka mazao yetu. Kwa hiyo kama elimu hiyo ikisha watosheleza kwao, wataona faida. Kwa hiyo tunawaita popote pale walipo ambao wanaotusikia, ambayo wanafikiria kwamba mfumo wa stakabadhi ghalani hawalipi. Hapana, hao ni waongo, wanataka tu kutunyang'anya mazao yetu ili tuwauzie wao.
Mimi kwa majina naitwa Abdalla Saidi Makala, ni mkulima halisi wa kijiji cha Madibila, tarafa ya Lupiro, mkoa wa Morogoro. Mimi ni mkulima wa ufuta na mazao mengine kadha wa kadha, lakini nimefurahishwa zaidi kwa mfumo ulioko mwaka huu wa stakabadhi ghalani. Hiyo kiukweli serikali imechukua nafasi kubwa ya kutuboresha sisi wakulima ili tuwe na kiwango kikubwa cha mapato ya fedha kutokana na mfumo huo ulioboreshwa. Kiukweli katika hatua ya mfumo wa kimaendeleo ni mazuri zaidi, kwa sababu nyuma mimi nilikuwa nalima napata pengine gunia 8, gunia 7, lakini kwenye mauzo kupitia hawa wenzetu walanguzi wa mtaani nakuwa mapato ni chini zaidi, yanashuka. Lakini kwa mfumo wa mwaka huu nimepata kiwango kikubwa cha fedha na nimefanyia mambo mengi, nimenunua mifugo, sasa hivi nina jembe langu la kulimia kupitia mfumo huu wa mifugo wa stakabadhi ghalani. Kiukweli uko vizuri zaidi. Mimi kifupi niseme wazi, katika mfumo huu wa stakabadhi ghalani COPRA amefanya kazi nzuri ya kusimamia. Katika hatua hiyo ya COPRA inavyosimamia, pengine pawe na utaratibu mzuri zaidi wa kuweka mfumo mzuri wa upande wa mbegu. Huwa tunahangaikaga kutafuta mbegu mtaani na mambo mengine ambayo yenye kuleta shida katika uzalishaji.
Toka umeingia kwa kweli mfumo umetusababisha tumekuwa na hali nzuri ya kimaisha, na pia niseme kwamba tunaomba kama wakulima, kwa niaba ya wakulima wenzangu, mfumo huu uendelee. Umetusaidia. Kwa mfano bei za mazao, kwa mfano ufuta, hawa walanguzi ambao ni wanunuzi wadogo wadogo wananunua kwa kilo moja kwa shilingi 1000 mpaka 1200, lakini stakabadhi inaanzia kwenye 3000 na kuendelea. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kama nusu nzima tunadhulumiwa na wale wanunuzi wadogo wadogo. Toka umeingia wakulima tunapeleka moja kwa moja kwenye stakabadhi mazao ghalani. Ni mfumo mzuri unatusaidia.
Kwanza huu mfumo nimeupenda na usimamizi wa chombo chetu COPRA nimeupenda. Kwa hiyo sasa niombe COPRA apeleke maombi kwa serikali. Cha kwanza, sisi wakulima tunahangaika sana huku chini. Tunahangaika mbegu bora, tunatumia mbegu zetu hizo hizo. Matokeo badala ya kupata kilo 500 tunapata kilo 100, 200 kwa kutumia mbegu hizi. Lakini mimi halmashauri yetu ilileta mbegu, mbona wastani wa wakulima wamepata kama kilo 400 kwa kila heka. Kwa hiyo swala la kwanza, COPRA usimamie zoezi la upatikanaji wa mbegu na madawa. Sisi haturudi nyuma katika kuusimamia na kutekeleza huu mfumo wa stakabadhi, pamoja sisi kama AMCOS na wakulima wote wa tarafa ya Lupiro.
Lengo makubwa ya mfumo huu wa stakabadhi ghalani ni kwanza, ili soko la mazao ya mkulima liwe ni transparent, au tunasema ni kwamba soko la uwazi na la ushindani, kwa sababu mfumo wa stakabadhi ghalani unaruhusu wanunuzi kununua mazao ya mkulima kwa kushindana, kwa kupandisha bei. Kwa hiyo mfumo huu unaruhusu wakulima waweze kupata bei ile ambayo ni nzuri, ambayo itawasaidia kupata kuongeza kipato chao, lakini hatimaye kurudi tena shambani, tofauti na mwanzo ambapo walikuwa analima mwisho wa siku hawezi hata kurudi shambani. Lakini huu mfumo umesaidia. Lakini pili, huu mfumo wa stakabadhi ghalani unasaidia kuweka wazi zile taarifa za mazao ambayo yameuzwa, lakini pia taarifa za mapato ambayo yanapatikana kutokana na ushuru mbalimbali.
Kwa hiyo hiyo inasaidia pia hata kwa serikali inapopanga mipango, hasa serikali ya mkoa inapokuwa inapanga mipango kwamba tunapanga mipango fulani kwa ajili ya wakulima wa zao fulani, inakuwa na zile taarifa ambazo zimepatikana kupitia huu mfumo wa stakabadhi ghalani, tofauti na ile mwanzo mtu ananunua mazao kwa mkulima halafu anatokea mlango wa nyuma, lakini pia hamjui kwamba yameenda wapi. Kwa hiyo mnakuwa mnapata ugumu wa kupata taarifa zile halisi za kusema kwamba mazao ni kiasi gani yamezalishwa na ni kiasi gani ambayo pengine yanahitajika au ni nguvu gani tuweze kuingiza kwenye hilo zao. Lakini huu mfumo umesaidia na umerahisisha. Kwa sasa taarifa zinapatikana kwa wepesi, na mwisho wa siku serikali inakuwa ni wepesi kupanga ile mipango kwa ajili ya kilimo cha mazao haya ambayo yanasimamiwa na COPRA, hasa yale ambayo yanauzwa kwa njia ya mfumo wa stakabadhi ghalani.